Adhabu zinazotolewa mahakamani zinaendana na baadhi ya makosa, na ndio maana utakuta kuna makosa fulani mtu akifanya kuna adhabu zake zimetajwa kwenye makosa. Kwa mfano kama ubakaji, adhabu yake tofauti na mtu ambaye anayeua. Mtu anayeiba tofauti na mtu anayefanya anayemdhalilisha mtu kijinsia au kumtukana. Inaweza ikatokea kwamba labda sheria imetaja mtu afungwe kifungo kisichozidi miaka 5, lakini ikaja ikatokea labda mtu akaja akafungwa zaidi ya hapo. Kwa mtu huyu ana fursa vile vile kukata rufaa kwenda mbele kupinga ile adhabu aliyofungwa. Kwa hiyo inatoka ipo hivyo kwenye kisheria. Kwa hiyo kama kuna mazingira ambayo yamejionyesha hivyo, ni haki ya mtu kwenda kupinga huko mbele. Ni tofauti au sheria imekataza mtu kumfunga tofauti na vile ilivyosemwa. Kusema kweli kuna shida kwenye masuala ya jinai, ya makosa ya jinai kuna shida. Kwa Tanzania waliokuwa wengi tuna kawaida ile mazoea, unakuta mtu sheria imetaja ni kosa, lakini mtu anachukulia tu kama kitu cha kawaida kwenye maisha. Kwa mfano kama kutukanana, kupigana, watu wanapigana hadharani. Mtu mwingine utakuta labda anafahamu, lakini vile vile aamini kama sheria inaweza kumweka kifungoni. Kwa mfano mtu anapoiba mabilioni, tunaitamka ni wizi, lakini kwenye taswira ya sheria tunaweza tukaichukuliaje? Kuna tunaita economic offense, ni makosa ya kuhujumu uchumi. Mtu huyo huyo akachukua mapesa bilioni, lakini tuna mahakama zake, tunaweza tukampeleka mahakama kuu akashtakiwa na adhabu yake tofauti ikawa na huyo anaiba kuku. Kuna sheria ambazo kwamba mtu anaweza akaiba, ni huyu huyu mtu ameiba kosa dogo, lakini vile vile mahakama kuna wanakuwaga na social workers, wale watu wa ustawi wa jamii, wanaweza wakawepo pale wakawa wanaangalia kwamba badala ya mtu kumfunga tunaweza tukampa adhabu gani mbadala. Kwanza hili niliweke tu sawa kwamba ni zipo. Tumeshuhudia kuna watu mtu anaweza akampiga mtu au akamjeruhi mtu, lakini baada ya kumjeruhi, baada ya kesi kuenda pale ikaonekana kwamba tumfunge kifungo ambacho labda miezi 6 au miezi 9. Lakini mahakama akaja akaangalia mazingira ya huyu mtu, tabia zake na vitu vya namna hiyo, akampa adhabu ya nje. Vipo vifungo vya nje, mtu anaitumikia jamii, kuna Community Act ile, watu wanafanya hivyo kwamba ukatumikie jamii, labda wewe unafagia, wewe unafanya hivi na vitu vya namna hiyo. Kutojua sheria sio utetezi. Sheria imetaja hivyo. Lakini kuna mazingira mengine mtu anafanya kosa, kama akipewa relief, akipewa nafasi nyingine, anaweza akajikuta asiendelee kutenda lile kosa.